Mshabiki wa Morocco, yeye ametokea Zanzibar lakini ameingia mjini kuja kuisupport timu yake Morocco. How do you feel about your team facing Tanzania today?
Tanzania, I love you Yanga. Yanga bingwa mara saba, mara saba. Diarra number one, Mzize number one. Wallahi Yanga good, good, good. Five match, Yanga good, Simba no good.
Let's talk about Taifa Stars and Morocco. How do you feel about your country, Morocco, facing Taifa Stars? Do you feel that you can prevail today?
Me Morocco country الريف الحسيمة، مدينة الحسيمة الريف. Me job Zanzibar too much. Me yesterday match Morocco football match Morocco Tanzania. Me today no job coming Dar es Salaam إن شاء الله match، وإن شاء الله match good. يعني Tanzania football good والله champion.
Champion.
Morocco good champion إن شاء الله. يعني all same same hakuna matata. Today Tanzania good لازم final champion. Morocco إن شاء الله good لازم final إن شاء الله.
Thanks a lot. Wasiwasi wako ni nini dhidi ya Morocco?
Sina wasiwasi kwa sababu Morocco wanavizia, wao wanasubiri ujisahau wakufunge, na Stars kwa jinsi ilivyo na morali ya mama alivyowapa pesa hizo haiwezi kujisahau hata kidogo. Kwa hiyo ushindi lazima. Mimi kocha ningeomba pange kikosi kile tulichoshinda 2-0 kile, ila Kagoma arekebishwe makosa yasiyo na sababu. Kwa hiyo apange kikosi kweli kweli, sio ajaribu mchezaji, kikosi kweli kweli.
Umeona issue ya Kagoma watu wameongelea ongelea sana kwamba kuna changamoto pale kwenye ile namba. Changamoto ni nini kuhusu Kagoma?
Kagoma anagongana. Kagoma ni mchezaji mkubwa, tatizo tu psychology hajawekwa vizuri. Yule ni mkabaji, ukisikia mkabaji ndio Kagoma, na asipokuwepo timu unaiona sawa na Yanga, asipokuwepo Aucho unaiona tu Yanga imeshapwaya. Kwa hiyo Kagoma ni kichwa cha Stars. Yaani Kagoma awepo anayemwelekeza kila baada ya dakika 10 kumkumbusha kwamba buti limezidi, rudi nyuma. Afanye kazi kwa maelekezo, sio afanye anavyotaka yeye. Tutapata kadi. Kwa wale jamaa wanapenda sana kujiangusha na kutafuta makosa yasiyo sababu. Kocha wetu bwana ni mhamasishaji mzuri, alafu sio yeye tu, tusimsahau Julio, tusimsahau Mgunda. Wote wale ni wahamasishaji na wanaijua Taifa Star. Kwa hiyo wanakaa na vijana kambini kama watoto waliowazaa.
Pitch sasa, nataka nijue strength za kocha Morocco akiwa uwanjani na timu yake. Nguvu ya kocha Morocco kwenye timu iko wapi na wapi sasa?
Nguvu kubwa kwanza, anaanza kusoma mchezo kabla hujaanza. Akishawajua maadui walivyo, anaanza kushambulia kupitia pembeni. Kwa hiyo usishangae leo wakafunga viungo au mawinga, kwa sababu pale juu Mdasri na FEITOTO wanaweza wakafunga, lakini Mzize akakamatwa sana. Wale jamaa si wamemuona? Yeah.
Sasa mpaka sasa hivi tunaweza tukasema, tukasimama kidete tukasema kwamba kocha Morocco kwa namna kubwa sana amefanya mapinduzi ya hii timu yetu ya Taifa Stars.
Ndio.
Ni kitu gani kinachomfanya yeye awe tofauti na makocha wengine waliopita?
Ni ushirikiano wa TFF. Karia amefanya kazi kubwa kwa sababu ilikuwa tunatimua timua makocha, timua, anajipanga, unatimua, bado hajajua kosa wewe unatimua. Kwa hiyo Karia amevumilia. Pamoja kwamba timu ilikuwa inafanya vibaya, amemvumilia Morocco, sasa hivi timu imekaa sawa. Na tuwaamini makocha wazawa.